السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من جاء بالتوحيد والدين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Shukrani zote ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuendelea na darsa yetu hini ya kila siku. Na katika darsa iliyopita tulizungumza na tukayafafanua ni yapi yatakayokwenda kupimwa. Tulizungumza kuhusu matendo yatakayotia uzito katika mizani. Tukataja kwamba matendo haya ambayo yalikuwa matendo matatu ndiyo yatakayotia uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama, na tukasema yako mengine ambayo yatatia uzito katika mizani ya mja, lakini tukatosheka na yale matatu ili tuweze kuendelea mbele tupate kupitia na mambo mengine. Leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaka tuende katika kuyatizama matendo ya wasiokuwa Waislamu. Mtu ambaye si Muislamu na ana matendo yake ambayo yuwayatenda, yawe mema au yawe maovu, matendo haya mbele ya Mwenyezi Mungu yatakuwa namna gani? Kwa sababu ukienda katika Suratul Kahfi aya ya 105, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya: ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika alladhina kafaru, hao ndio wale ambao wamekufuru, yani hawakumwamini Allah ambaye ni Mwenyezi Mungu mmoja, hawakumwamini. Kwa kuwa hawakumwamini, waliqaihi, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim waliqaihi, wamemkufuru Mola wao na wakakanusha kukutana naye, wakawa wanadai hakuna siku ya mwisho, wala kama iko hatutokwenda kuhesabiwa na maneno mengine. Mwenyezi Mungu asema fahabitat a'maluhum, kwa sababu hiyo matendo yao yakabatilika, yakapomoka. Yani walitenda wao, yawe mazuri yawe maovu, lakini walitenda. Kwa kuwa hawakumwamini Mungu, basi yakaenda na maji. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, kwa sababu hiyo siku ya Kiyama hatutowapatia uzito wowote. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaja neno wazna hapa, hawatopewa uzito wowote, hawatokuwa na uzani wowote. Na sisi bado tuko katika masala ya mizani, matendo yatakayokuwa na uzito katika mizani, na hawa matendo pia wanayo. Ndio leo tukasema tuje tuzunguke katika kutizama Wasiokuwa Waislamu, dini yetu imetufundisha nini kuhusu matendo yao? Ndugu zangu, matendo ya asiyekuwa Muislamu yagawanyika katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, kuna matendo ambayo yule asiyekuwa Muislamu kuanzia yuayatenda, yeye mwenyewe yuwajua hapa mimi sipati kitu zaidi ya madhambi, hapa mimi sipati kitu zaidi ya adhabu. Kama mtu kwamba ana tabia za uwizi, mtu ana tabia za uhasharati, mtu ana tabia za madharau, yeye mwenyewe yajua kwamba haya kuanzia mimi nafanya sina chochote nitakachopata zaidi ya kupata madhambi. Matendo kama haya wao wanapoyatenda, Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'an. Yaani mtu hajamwamini Mtume Muhammad na matendo anayoyatenda pia ni matendo maovu, kule kule kwenye imani yake alionayo pia huko huko maovu. Mwenyezi Mungu ameyataja. Ukienda katika Suratun Nur aya ya 40 ndiyo utayaona namna yalivyotajwa. Mwenyezi Mungu ameyataja hivi: au kadhulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu matendo haya maovu ameyataja kwa namna hii. Au hawa waliokufuru matendo yao maovu katika kuyapigia mfano, hawa waliomkataa Mtume Muhammad, yale matendo yao maovu lau tutayapigia mfano, kadhulumat, ni sawa na giza, fi bahrin lujjiyin, katika bahari yenye kina, giza tena ndani ya bahari yenye kina. Mwenyezi Mungu asema yaghshahu maujun, hicho kiza kimefinikwa na wimbi. Min fawqihi maujun, juu ya hilo wimbi kuna wimbi lingine. Min fawqihi sahab, juu ya hilo wimbi la pili kuna wingu. Yani giza la bahari, halafu tena limefinikwa na giza la wimbi la kwanza, giza la wimbi la pili, halafu giza la mbingu. Mwenyezi Mungu asema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, magiza yamepandamana juu yayo kwa yayo, giza hili juu ya giza hili juu ya giza hili. Idha akhraja yadahu, mwenye kutizama akiutoa mkono wake ndani ya giza kama hizo, lam yakad yaraha, bado yani hauoni mkono kwa namna kulivyo na giza. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa mwangaza hawezi kupata mwangaza mahali popote. Nini mafuhumu ya hii aya? Nini maana ya hii aya? Maana yake ni kwamba yoyote ambaye hajamuamini Mtume Muhammad kisha matendo anayoyatenda bado maovu, yeye yuko kwenye imani zingine, na kwenye hizo hizo imani zingine bado anayoyafanya hayakubaliki. Mwenyezi Mungu asema basi hayo ayafanyayo ni giza tupu, hakuna kitu atakachopata. Akitoa atakuwa haoni jambo la kumsaidia. Kwa hiyo matendo yake yale maovu yatakuwa ni giza ambalo yeye atafuta mwangaza asaidike, hasaidiki, kwa sababu matendo ni maovu tangu mwanzo, ya kule kule aliko ni maovu pia. Hichi ni kigawanyo cha kwanza cha matendo ya wasiokuwa Waislamu Tena matendo yao ni maovu, ni giza tupu, hakuna kitu kitawasaidia kabisa. Mwenyezi Mungu ametuambia. Kigawanyo cha pili, kuna watu ambao si Waislamu, hawajamwamini Mtume Muhammad wala hawajatamka shahada, lakini wanao matendo mema, sadaka wanatoa, wanaunga uzao, wanaishi na familia zao vizuri, anayedhulumiwa wanamtetea, wanatuletea vitu vinatusaidia, simu hizi, mama vitu ya maendeleo, magari mbalimbali, wanavumbua hichi na kile. Lakini baada ya yote hayo mazuri hawajamwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu sampuli hii, pamoja na kwamba walioyafanya ni mazuri, lakini Mwenyezi Mungu hawa huwalipa hapa hapa duniani, ili tu kesho ende akawaadhibu kwa kosa la kutomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa hapa huwazidishia katika mali zao, akawafungulia mabiashara yao, ikawa watu wana maendeleo. Mungu wakati mwingine anawakinga na maradhi, wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwakinga na mambo ya udhia, wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwatilia wakaona mambo yao yanafunguka. Kumbe yale ndio malipo yao wanalipwa kabisa. Kwa kuwa wewe una matendo mema lakini hujamwamini Mtume Muhammad, basi na sisi tutakulipia huko huko duniani, tumalizane huko huko. Ukija huku hiyo huna kitu, tuweze kukucharaza vizuri. Kwa hiyo wanapatiwa hapa hapa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano ili tuweze kuelewa kwamba yale mazuri hayana msaada yatakayowapa. Nenda katika Suratu Hud, isome aya ya 15 na 16, utatambua kwamba maadamu mtu si Muislamu, hata akiwa na tendo jema atalipiwa hapa hapa. Siku ya Kiyama atakwenda kuona cha mtema kuni. Mwenyezi Mungu atuambia katika hizi aya mbili, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Yoyote ambaye yataka hapa duniani afanye atakavyo, afanye ushirikina, adhulumu, yani asimwamini Mtume Muhammad, yeye ataka hivyo, Mwenyezi Mungu asema basi tutamlipia hapo hapo duniani. Yesi ataka aendelee na shirki yake. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, baadhi ya wenye kufasiri kama Al-Jalalain wameandika bi an asarra ala shirki waqila fil muraina, yani mtu yuaitaka hii dunia aendelee na ushirikina, aitaka hii dunia ajionyeshe. Hawa Mwenyezi Mungu asema nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, hapo hapo duniani tutawalipa hapo hapo. Wewe si una mema wewe, hatuwezi kukudhulumu, lakini tutakutengezea hiyo hiyo dunia. Wa hum fiha la yubkhasun, wala hawapunguziwi kitu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema aya mbele, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ambao tutawalipia huko huko duniani ni wale ambao kesho akhera wamebakisha moto. Tutawalipa huko huko kwa sababu wakija mbele yetu wasije sema tulitoa sadaka, tuliwaambia ni huku mmebakisha moto. Wahabitwa ma sanau, walioyafanya yote yamepomoka, yameanguka, na ni mazuri lakini yameenda na maji. Wa batilu ma kanu ya'malun, na yote walioyatenda yamebatilika, hayatowasaidia kitu. Kwa hiyo ni mfumo wa Qur'ani unaotueleza hivi, kitabu chetu ambacho ndio mwongozo wa maisha. Mwenyezi Mungu atufundisha ikiwa hajawa katika dini hii na mema anayo, basi mema yale Mungu naye atamlipia hapa hapa. Wewe usitatizike ukamwona mtu ana matendo mazuri na hajamwamini Mtume, jua atamaliziwa hapa hapa. Siku ya Kiyama aya imesema kwa upe, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao siku ya Kiyama wamebakisha moto, kwa sababu mengine tushapa hapa. Wahabita ma sanau, waliofanya yamepomoka, wa batilun ma kanu ya'malun. Na ili picha iwe wazi, tufahamu matendo yao yamepomoka vipi. Mwenyezi Mungu ameyapigia mfano katika aya mbili. Mambo mazuri, wanafanya mambo mazuri wao, lakini Mungu ameyapigia mfano tuelewe ni vipi yatapomoka. Sehemu ya kwanza amepiga mfano katika Sura An-Nur aya 39. Mwenyezi Mungu aliposema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, wale waliokufuru matendo yao mazuri wakiyatenda ni kama mfano wa mangati katika makawanda. Mangati ni pale unapokuwa safarini, hata waweza chunguza, unapokuwa safarini kijua cha waka, halafu barabara mbele nyeupe, angalia kule mwisho ambako kama barabara imekatika lakini bado yaendelea, utaona kuna kama mfano wa maji maji namna hii. Yale ndio huitwa mangati. Mwenyezi Mungu asema waliokufuru matendo yao mema ni kama hayo mangati. Mwenye kiu akiona husema maji yako karibu yale, wacha niongeze mwendo, kumbe hakuna kitu. Akifika kwa upe yuaona tena iko mbele, akifika kwa upe. Mwenyezi Mungu akasema hata idha jaahu, mwenye kiu akifika pale, lam yajidhu shay'a, hakuna maji. Wa wajada Allaha indahu fawaffahu hisaba, atampata Mungu, Mungu amlipe hisabu zake, wallahu sari'ul hisab. Maksudio ya aya nini? Ni kwamba waliokufuru yale mazuri wanaoyafanya yanawadanganya, wanaona yatawasaidia kwa Mungu, kumbe hayawasaidii. Ni kama yule aliyeona kuna maji akadhania yatamsaidia, akifika hakuna chochote katika maji, ikawa ni bure. Na hawa nao ni namna hiyo hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apiga mfano tuelewe kwamba matendo yao yatapotea vipi. Sehemu ya pili tukimalizia, Mwenyezi Mungu ametaja katika sura Ibrahim aya 18, Mwenyezi Mungu aliposema mathalul ladhina kafaru birabbihim, mfano wa wale waliomkufuru Mola wao, a'maluhum, matendo yao mema wakifanya, matendo yao mazuri wakifanya, karamadin, ni kama jivu. Mazuri wanayo, Mungu amekiri hilo, lakini ni kama jivu. Ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, lililopigwa na upepo mkali katika siku ya upepo mkali. Jivu lile alafu lipigwe na upepo mkali, kutabakia kitu pale? Lote litapeperushwa. Ndio matendo yao, majivu tu yanapeperuka yote. Mwenyezi Mungu asema la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata thawabu za chochote katika yale walioyatenda. Walitenda, lakini thawabu mbele ya Mungu hakuna. Dhalika huwa dhalalul ba'id, huko ndiko kuangamia kwa mbali kabisa. Hakuna kitu ambacho mtu atafanya na alienda mbio. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, siku ya Kiyama mizani iko, matendo yatapimwa, watu watalipwa. Lakini wale ambao hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walitenda maovu tangu mwanzo, wao na maovu yao watakiona cha mtema kuni. Ama wale ambao hawakumwamini Mtume lakini walitenda mema, Mungu huwalipa hapa hapa ili kusudi kesho siku ya Kiyama aende akawaadhibu. Na insha Allahu Taala tutafafanua katika darsa itakayofuatia mambo yatakavyokuwa katika kuhesabiwa kwao hawa na haya matendo yao. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.